Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya posti ambazo tumekutana nazo WCB. Inazungumzia Wasafi pale katika media ya Wasafi TV na Wasafi FM. Ni kwamba kupitia ukurasa wao wa Instagram wameamua waweke posti leo kuhusiana na baadhi ya ngoma ambazo zimetrend sana hapa Tanzania. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba kuna ngoma ambazo zimetrend to the maximum. Sasa jambo ambalo limetokea ni kwamba wameamua kuweka mpaka wameamua kumuhusisha Harmonize. Unaelewa? Ni kwamba tokea huaga itokeagi mara kwa mara hili swala, huaga linatokeaga mara moja moja sana, lakini this time around wameamua wamuhusishe Harmonize. Unaelewa kabisa kwamba pale WCB huaga wanaposti baadhi ya vitu katika mitandao yao, lakini Harmonize sio mtu ambaye labda amekuwa akimuhusisha mara kwa mara au kuripoti habari kumhusu Konde. Lakini tokea issue ya Diamond kupeana mkono na Harmonize bwana itokee pale Ikulu katika muda wa iftari ambao alialikwa na Mheshimiwa Rais, inaonekana kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba hili bifu kweli likawa linaelekea ukingoni, kwa sababu hata media ya Wasafi nayo wameanza kuposti habari positively kumuhusu Harmonize. Ni kwamba leo tumepita katika ukurasa wao wa Instagram, tumekuta wameposti kuhusiana na warembo ambao wametrend au wamepata umaarufu baada ya kutumika kama video vixen katika baadhi ya ngoma za macelebrity wakubwa hapa Tanzania. Hiki ni kitu ambacho tumekuwa tukijionea mara kwa mara, huwaga inatokea hivyo kwamba unakuta kwamba kuna ngoma fulani inatoka, lakini katika ile ngoma ndipo ambapo anaibuka mwanadada ambaye ametumika katika ile video kama video vixen, anajipatia umaarufu wa kwenda. Unaelewa eh? Sasa hicho ni kitu ambacho tumekishuhudia mara nyingi, na this time around of course tumeiona hiyo pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi. So wametoa listi ya ngoma tano ambazo ma video vixen wake wamepata umaarufu, yani ngoma tano ambazo zimewatambulisha ma video vixen katika tasnia ya entertainment industry hapa Tanzania, ambapo kwa video hizo bwana wameijumuisha na nyimbo ya Harmonize. Hapo wametoa nyimbo tano, ambapo nyimbo ya kwanza ni Zuena, ambayo humo ndani bwana kuna bidada anaitwa Zuena Platnumz amepata umaarufu baada ya kuonekana katika hii video ya Zuena ya Diamond. Huyu bidada bwana amepata umaarufu wa hali ya juu, ambapo akaanza kufanya interview na mpaka sasa hivi akitokea tu sehemu kila mtu anamjua kwamba huyu ni Zuena kutokana tu na kuwepo katika video ya Diamond ya Zuena. Lakini ukiachana na video hiyo, kuna video nyingine inaitwa Ameloa. Hii sasa ndo video ya Harmonize ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapo awali. Ni kwamba Harmonize naye pia wameminclude katika hii list kwamba video yake ya Ameloa imefanya video vixen wa nyimbo hiyo kupata umaarufu hapa Tanzania, ambapo ni kweli kabisa bidada ambaye ametumika humu ndani kama video vixen anafahamika kwa jina la Sophie, na Sophie bwana amepata umaarufu na mpaka sasa hivi anaitwa Sophie Ameloa, ambapo hiki ndo kipindi kile ambapo Harmonize anaachana kwa mara ya pili tena na huyu bidada Sophie, ambapo wadau wengi sana wakaanza kuibua mijadala kwamba Sophie ndiye sababu ya Harmonize kuachana na Kajala, lakini kumbe haikuwa hivyo. So issue ni kwamba Sophie bwana amepata umaarufu sana tokea hii video ilivyotoka, kwa amemweka katika listi kama video ya pili kumpatia umaarufu video vixen ni hii hapa Ameloa. Sophie amejipatia hapo umaarufu. Lakini ukiachana hiyo, kuna kolabo ya Nuhu Mziwanda na Alikiba. Kuna kolabo ya Nuhu Mziwanda na Alikiba. Hii ilikuwa ni nyimbo ya kutupa kijembe kwenda kwa Shilole wakati Nuhu Mziwanda ameachana na Shilole, ambapo katika hii video bwana waliamua kumtumia bidada humu ndani ambaye anafanana fanana na Shilole, ambapo huyu dada akapewa jina la Jike Shupa kutokana na kwamba ngoma yenyewe ilikuwa inaitwa jina hilo Jike Shupa. Umeona bwana eh? Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile bwana kuna video nyingine ya Belle 9 ambayo hii bwana ni nyimbo ya kitambo sana hii tokea tuko form 1, inaitwa Masugange, ambapo humu ndani kuna mrembo anaitwa Agnes akajipatia umaarufu na akawa anaitwa Agnes Masugange. Sasa hapa Wasafi wenyewe wameposti hizo video kisha wakaweka caption hapa chini, ambapo hii caption bwana inasomeka kama ifuatavyo. Wameandika kwamba warembo watano hapa Bongo waliopata umaarufu kupitia nyimbo. Kiwanda cha Bongo Flava kimekuwa daraja kwa watu wengi kujikwamua kimaisha tangu kuanza kwake mapema miaka ya 90. Mapinduzi ya digitali mwishoni mwa mwaka 2000 yameibua mastaa wengi ambao sio wasanii, lakini namna moja ama nyingine wameshiriki kwenye kazi za wasanii. Moja ya kundi linalonufaika na mapinduzi hayo ni kundi la Video Vixen. Hawa ni baadhi ya warembo waliojizolea umaarufu kupitia Bongo Flava. Wakaanza na Fahyvanny namba 1, ambapo akaandika hapa chini, mrembo huyu kwa mara ya kwanza kabisa alipata umaarufu kupitia wimbo wa Rayvanny ambao unafahamika kwa jina la Siri aliyomshirikisha Nikki wa Pili, ambapo mpaka sasa una watazamaji zaidi ya milioni 9 na ulitoka mnamo mwaka 2017. Huenda wimbo huo ndio uliozaa penzi la wawili hao ambao wana mtoto pamoja. Unaona bwana. Ukachana hiyo, namba 2 ni Zuena Platnumz, ambapo huyu Zuena yeye video ya wimbo wa Diamond Platnumz Zuena ulipofanyika mnamo mwaka 2023 nchi ilishuhudia namna Zuena alivyoiteka mitandao ya kijamii huku interviews zikimiminika na maadili mbalimbali pia. Mpaka sasa hivi wimbo huo una watazamaji zaidi ya milioni 30. Namba 3 ni Sofia Meloa, ambapo huyu anajiita Sophie 9 huko Instagram, ambapo Sofia alitrend sana baada ya kutokea kwenye chupa la Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Ameloa, ambalo kwa sasa hivi lina watazamaji zaidi ya milioni 22 na wimbo ulitoka mnamo mwaka 2022. Namba 4, Jike Shupa. Mrembo huyu alinufaika na kufanana kwake na mwanadada Shilole, ambapo Nuhu Mziwanda aliamua kumtumia kwenye wimbo wake aliomshirikisha Alikiba unaofahamika kwa jina hilo la Jike Shupa, ambapo wengi wanaamini kwamba wimbo huo ulikuwa ni dongo kwa aliyekuwa mpenzi wa Nuhu Mziwanda kwa kipindi hicho ambapo walikuwa wameachana, ambaye anafahamika kwa jina la Shilole. Wimbo ulitoka mnamo mwaka 2016 na una watazamaji zaidi ya milioni 4.9 huko YouTube. Agnesi Masugange. Mrembo huyu ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, lakini alipata umaarufu baada ya kufanya vizuri kwenye video ya wimbo wa Belle 9 ambao unafahamika kwa jina hilo hilo la Masugange. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana na hilo, pia wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kwa mfano hapa anaitwa Bongo Digital amesema kwamba bwana, leo mmebuge video ya Lin picha ya Fahyvanny kudadadeki, mmekosea. Kwa mtu mwingine amesema bwana, Fahyvanny hakuwa kwenye wimbo wowote jamani hapo ambao mliotaja. Kwa mtu mwingine amesema bwana, mrembo Sofia Meloa jamani amekuwa star kweli, mbona huyu dada sio star? Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyo mwanzoni hapo sio Fahyvanny, alikuwa ni Official Lin, mmechanganya madawa. Kwa mtu amesema kweli Faima hayupo kwenye video ya kwetu bwana. Kuna mtu mwingine amesema bwana, video queen wa kwetu ni sio Faima jamani, ni Lini. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, mmeanza uongo hivyo, huyo wa kwanza ni Faima. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kumbe Zuena ni star na yeye naona mmemweka kwenye hii listi. Kwa mtu amesema bwana, huyo si Fahyvanny jamani, mbona hii video inamhusu Lini? Umeona bwana. So hapa bwana kuna issue ambayo inaonekana kwamba Wasafi hapa kidogo walichanganya madawa. Wasafi walichanganya madawa kidogo. Mtu ambaye wamemwandika hapa ni Fahyvanny, lakini katika hii video ambayo ameitaja mrembo ambaye alitumika anaitwa Official Lin. Umeona bwana, kwa mtu mmoja anasema bwana, hivi kwa nini kwenye hizi gari za mwendo kasi wasiweke hata feni jamani? Tutakufa na tutakuja kufa na joto eti. Kuna mtu ameandika hivyo, naona huyu amekuja kuzungumza kitu kingine kabisa. Ngoja tujirudie kwanza kusoma hii issue ya Fahyvanny. Watu wanadai kwamba hapa Fahyvanny wamemweka, lakini hakuwa yeye katika hiyo video aliyoitaja, alikuwa ni Lini. Hapa ameandika hivi, hii ni video ya siri by the way, sio video ambayo walioisema ya huku kwetu. Umeona bwana, siri ya Rayvanny bwana, video vixen humu ndani. Ngoja tucheke alitumika nani, maana naona wadau wamekuja sana kuikosoa hii issue. Hii Rayvanny alifanya na Niki kama sikosei, ambapo humu ndani kweli bwana, hii ni nyimbo ya Rayvanny ambayo amefanya na Niki. Hii ngoma ina jumla ya views milioni 9.5. Halafu Pia vile vile ni kwamba ina muda wa miaka 6, na hii nyimbo bwana kweli alitumika humu ndani kama video vixen ni Faima ambaye ni Fahyvanny. Kwa hiyo sio Lini. Lini alitumika kwenye video ya Kwetu. Kwa hiyo wadau bwana walivyoona tu watu wamekuja kucomment Lini, naona wengine nao pia wanaigaiga tu kuandika Lini, lakini ni Faima ndo alitumika katika video inaitwa Siri ambayo amefanya Rayvanny na Nikki wa Pili. Umeona? Kwetu ambao haijatajwa ndio Lini, na Lini hakupata umaarufu kiukweli. Unaelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.